بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Leo Ramadhani ya 12 mwaka huu wa 1441 min alhijra, sawa na tarehe 5 ya mwezi wa Mei mwaka 2020 miladi. Jana tulielezea masuala mengi ikiwamo vinavyobatilisha na kuharibu saum. Tukaeleza katika hivyo ni kula na kunywa kwa makusudi, pia kukusudia kujitapisha, na pia damu ya hedhi na nifasi, na kutoka manii au kujitoa manii. Haya ni baadhi ya mambo yanayomfunguza mwenye kufunga na kubatilisha saumu yake. Pia tukaelezea kitendo cha jimaa, kitendo cha ndoa mtu anachofanya mchana wa Ramadhani pia kinabatilisha na kuharibu saumu yake, lakini pia lazima alipe kafara huyo aliyefanya kitendo hicho. Na tukaelezea kafara hilo liko kwa mpangilio, si kwa khiari. Ni lazima aanzie vile vile ilivyokuja katika hadithi. Kwanza, baada ya kufanya kitendo hicho mchana wa Ramadhani, ni lazima katika kafara awache huru mtumwa. Kama akishindwa kumwacha huru mtumwa, ndipo atakuja kwenye jambo la pili ambalo ni kufunga miezi miwili mfululizo. Akishindwa hilo, basi hapo ndipo atawalisha, atawapa chakula maskini 60. Tukaelezea kwamba kafara hilo ala tartib liko kwa mpangilio huo, si kwa khiari kwamba anaweza akaanza kuwapa maskini chakula mwenyewe akaamua hivyo. Lazima aanze jambo hilo la kuacha huru mtumwa. Akishindwa, kama hakuna labda watumwa, basi afunge miezi miwili mfululizo. Akishindwa hilo, ndio awape chakula maskini 60. Pia tukaelezea kwamba jambo hili la kafara ni mwanamume peke yake, huyo aliyemuingilia mke wake mchana wa Ramadhani ndiye anawajibika kulipa kafara, sio mwanamke. Ni yule mwanamume aliyemuingilia mkewe ndiye anayewajibika kulipa kafara hilo, si yule mwanamke aliyeingiliwa. Na hii ni kwa sababu mwanamume amepewa nafasi kubwa ya usiku mzima. Nafasi kubwa ya usiku mzima amepewa mwanamume, hakutosheka, anakuja kufanya kile kitendo kile mchana tena. Hapo basi kafara hilo anawajibika alipe yeye na siye huyo mke wake. Leo tuna fasli nyingine, faslun fi bayani alfajri sadiq. Fasli hii ni katika kuweka wazi alfajiri ya kweli, ambapo ndiyo mwanzo wa saumu. Mwanzo wa kuanza saum ni alfajiri ya kweli ya kila siku. Qala jalla sha'nuhu, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri. Allah anasema na kuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ambayo ni alfajiri. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alfajru fajrani, alfajiri ni mbili. Alfajru fajrani, alfajiri ni mbili. Fa amma alawwalu fa innahu la yahrumu at-ta'amu wa la yuhillu as-salah. Alfajiri ya mwanzo ni ile ambayo sio haramu chakula na si halali kusali. Hiyo ndio alfajiri ya mwanzo, ni ile ambayo si haramu chakula, kunywa, jimaa, kwamba mwenye kufunga anaendelea na kula na kunywa na mambo yote, Wala yahillu salata na wala yuhillu sala, alfajiri hii haihalalishi kusali salatu alfajiri. Wa amma thani, ama alfajiri ya pili, fa innahu yahrumu at-ta'amu, ni haramu kula chakula, wa yuhillu salata, na alfajiri hiyo inahalalisha sala ya alfajiri. Hizo ndio alfajiri mbili. Dalla hadha alhadithu ala anna alfajra ala qismain. Hadithi hii inafahamisha kwamba alfajiri inagawanyika kwenye sehemu mbili. Ya kwanza fajrun kadhibun, alfajiri ya urongo, wa huwa albayadu almustatilu as-sati'u almusa'ad kadhanabi sarahan, ni ule weupe mrefu ambao unakuwa juu, unapanda juu, kadhanabi sarahan, kama mkia wa mnyama. Hiyo ni alfajiri ya urongo, weupe almustatil unaotoka kwa urefu ambao unazagaza upande huo, wenye kupanda juu ya mbingu, kadhanabi sarahan, kama mkia wa mnyama, kwamba unatoka tu kwa urefu kama mkia wa mnyama. Pili, wa fajrun sadiqun, na alfajiri ya kweli, wa huwa al-ahmaru al-mustatiru al-mu'taridu ala ruusi ash-shi'abi wal-jibal, ni wekundu huo ambao uko juu unaotoka kwa upana juu ya majabali, juu ya njia za majabalini na juu ya majabali, wekundu ule unatoka kwa upana. Almuntashiru fi turuqi wasikaki walbuyut, wenye kuenea katika njia na katika majumba. Wa hadha huwa alladhi tataallaqu bihi ahkamu salati wasiyam, huu au hii alfajiri hii ndiyo ambayo inahusiana na hukumu za sala na saumu. Wa hadha huwa alladhi tataallaqu bihi ahkamu siyami wassala, hii ndio alfajiri ambayo inahusiana na hukumu za saumu na za sala. Wasaha anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qal, imesihi hadithi kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema alfajru fajrani, alfajiri ni mbili, fajrun yahrumu fihi at-ta'amu wa tahillu fihi as-salah. Alfajiri ni mbili, kuna alfajiri ambayo ni haramu katika alfajiri hiyo chakula na ni halali katika alfajiri hiyo sala. Hiyo ndiyo alfajiri ya kweli hiyo ambayo ni haramu chakula na chochote kinachofunguza saum, na ni halali kusali salatul fajr. Wa fajrun tahrumu fihi salatu wa yahillu fihi at-ta'am, na alfajiri ya pili ni alfajiri ambayo ni haramu ndani yake kusali na ni halali chakula. Hiyo ndiyo alfajiri ya urongo ambayo ni haramu kusali salatul fajr kwa sababu bado wakati wake, na ni halali chakula na kinywaji na vitu vingine vyote ambavyo anaruhusiwa mwenye kufunga. Qala al-Imam Ibn Khuzaima fi hadha al-khabari dalalatun ala anna salata al-fardhi la yajuzu adauha qabla dukhuli waqtiha. Asema al-Imam Ibn Khuzaima rahimahullah, hadithi hii inafahamisha kwamba sala ya faradhi haijuzu kuitekeleza kabla ya kuingia wakati wake. Sala yote ya faradhi haijuzu kuitekeleza ada kabla ya kuingia wakati wake, isipokuwa labda ni qadha, kama mtu hajalipa sala ya nyuma, hapo anaisali wakati wowote. Lakini katika ada si qadha, ni lazima sala iswaliwe katika wakati wake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mafruḍa. وترجم له البيهقي بقوله باب إعادة صلاة من افتتحها قبل طلوع الفجر الآخر. الإمام البيهقي ameweka tarjama kwa kusema kwake hivyo, huu ni mlango wa kurudisha sala ya aliyeianza sala hiyo Kabla ya kutokeza alfajiri ya mwisho. Babu i'adati salati man iftatahaha qabla tulu'i alfajri alakhir. Huu ni mlango wa kurudisha sala ya mwenye kuianza sala hiyo kabla ya kutokeza alfajiri ya mwisho. Kama mtu ameianza sala ya alfajiri kabla ya kuingia wakati wake, lazima airejeshe, airudie tena sala ile baada ya kuingia wakati wake. Qala Asadu Sunna al-Humam Sheikhuna al-Albani rahmatullahi alayhi, wa fihi tanbihun hamun ila wujubi adati salati ba'da tulu'i al-fajri as-sadiq. Asema hapo pana tambihi muhimu, pana uzindushi muhimu wa kuwajibika kutekeleza sala baada ya kutokeza alfajiri ya kweli. Ni wajibu kutekeleza sala alfajiri baada tului alfajiri sadiq, baada ya kutokeza alfajiri ya kweli. Qala wa hadha ma akhalla bihi almuadhinun fi kathirin min alawasim, jambo hili ndilo ambalo waadhini wanalikosea na kuliharibu katika asima nyingi za dunia. Fi kathirin min alawasim, katika miji mikuu mingi. Jambo hili la kuadhini kabla ya wakati au la kutekeleza salatul fajri kabla ya wakati wake ndilo ambalo waadhini wengi wanaliharibu na kulikosea katika miji mikuu mingi duniani. Minha Oman, mji wa Oman ni city ya kule Jordan. Fa inna al-adhana al-muwahhada fiha yurfa'u qabla al-fajri binahwi nisfi saa. Asema kwa sababu adhana ile ya pamoja inayoletwa kwa pamoja inaadhiniwa kabla alfajiri kwa mfano wa nusu saa. Nusu saa adhana hiyo ndio ya mwisho, ndio ya alfajiri, ndio ya pili, inaadhiniwa kabla ya kuingia alfajiri kwa nusu saa, binaan ala tawqiti alfalaki, kwa kuzingatia wakati wa kifalak, ule wakati wanaowekwa na wale maulama wa falak wanaoangalia nyota. Wa huwa khata'un thabitun bilmushahada. Sheikh Albani anamalizia anasema wa huwa khata'un thabitun bilmushahada, na hili ni kosa lililothubutu kwa kuona hasa. Qala wakadhalika fi kathirin min albiladi alukhra, vile vile katika miji mingi mingine kadimashqi, kama Damascus, Syria, waljazair na kule Algeria, walmaghrib na Morocco, walkuwait, walmadina, والطائف. Wallahu almusta'an. Sheikh anamalizia kusema wallahu almusta'an. Kwa hiyo kuna makosa mengi yanayotokea kwa waadhini wengi, hasa huko, hata huku kwetu pia Afrika Mashariki kuna makosa hayo ya waadhini wengi wanaoadhini au wanaotekeleza sala hiyo ya alfajiri kabla ya kuingia wakati wake wa kweli, alfajiri ya kweli. Wa an Samurata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghurrannakum adhanu Bilal wala hadha albayadu liumudi as-subhi hatta yastatir, isikughuruni adhana ya Bilal wala weupe huu unao wenye kuenea wa asubuhi, hatta yastatir, mpaka weupe huu uenee katika mbingu kwa pande zote. Isikughuruni adhana ya Bilal. Bilal alikuwa akiadhini adhana ya kwanza ambayo inaadhiniwa kabla ya kuingia wakati wa salatul fajr. Halafu adhana ya pili ilikuwa ikiadhiniwa katika msikiti wa Mtume na Abdullah ibn Ummi Maktum, ndio alikuwa akiadhini adhana ya pili. Halafu huo ndio wakati wa sala ya alfajiri. Wa an Talq ibn Ali anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kulu washrabu wala yaghurrannakum as-sati'u al-musa'adu wa kulu washrabu hatta ya'tarida lakum al-ahmar, kuleni na mnywe usikughuruni ule weupe unaopanda juu ya mbingu. Wakulu washrabu, na kuleni na mnywe, hatta ya'taridha lakumul ahmaru, mpaka uingie kwa upana huo wekundu na weupe wa ile alfajiri ya kweli. Qala hadha huwa alwaqtu ash-shar'i Lilimsaki anil akli washurbi waljimaa. Huu ndio wakati wa kisheria wa kujizuilia kula na kunywa na pia kitendo kile cha ndoa. Lakin idha kana fi yadi ahadi saimina ka'sun min sharabin falyashrabha hani'an maria. Baada ya kufika wakati huo wa kuanza kufunga, ni kwamba mtu anatakiwa ajizuilie na kula na kunywa na jimaa na kitendo cha ndoa. Lakini ikiwa katika mkono wa mmoja wenye kufunga kuna glasi ya kinywaji, lakin idha kana fi yadi ahadi saimina ka'sun min sharabin, lakini ikiwa katika mkono wa mmoja wa mwenye kufunga kuna glasi ya kinywaji, faliyashrabaha, na anywe hanian marian, hali ya kufurahika, hali ya kunufaika. Liannaha rukhsatun min arhamir rahimin, sababu hiyo ni rukhsa kutokana na arhamur rahimin, Allah subhanahu wa ta'ala, mrehemu zaidi ya wenye kurehemu, mwenye huruma zaidi ya wenye huruma. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha sami'a ahadukum an-nidaa wal ina'u fi yadihi. Hiyo ndio dalili ya maneno hayo. Mmoja wenu akisikia adhana, wal ina'u fi yadihi, na hali chombo kiko katika mkono wake, fala yadhahu hatta yaqdiya hajatahu minhu, asikiweke mpaka amalize haja yake kwa hicho anachokunywa. Idha sami'a ahadukum an-nidaa wal ina'u fi yadihi fala yadhahu hatta yaqdiya hajatahu minhu, mmoja wenu akisikia adhana na hali chombo kiko katika mkono wake, chombo kiko katika mkono wake, kama ni glasi, kama ni kikombe, fala yadahu, asikiweke, hatta yaqdiya hajatahu minhu, mpaka amalize haja yake kwa kinywaji hicho. Kwa hiyo ni ruhusa, hata kama tayari alfajiri ya kweli imefika, tayari muadhini ameadhini, lakini mtu ana kikombe chake au glasi yake ya maji au ya kinywaji chochote, na ainywe ili amalize hiyo haja yake. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu qala uqimati salatu wal ina'u fi yadi Umar, ilikimiwa sala, iliadhiniwa sala na hali chombo kiko katika mkono wa Umar. Qala ashrabuha ya Rasul Allah. Umar akamuuliza Mtume sallam, je, ninywe ya Rasul Allah? Qala na'am, akasema Mtume ndiyo. Fasharibaha, akanywa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Dalili nyingine ya kwamba kinywaji kikiwa kiko katika mkono au chombo cha kunyia kiko katika mkono, anataka kunywa, adhana ikaadhiniwa, wakati wa alfajiri ya kweli umeshafika, anatakiwa anywe kile kilicho katika mkono, sio kile kilicho chini katika masahani na masufuria na kadhalika. Fathabata anna al-imsaka 'ani at-ta'ami qabla tulu'i al-fajr as-sadiq bid'a wal-ihtiyati bid'atun muhdatha. Imethubutu kwamba kujizuilia kula kabla ya kutokeza alfajiri ya kweli kwa madai ya ihtiyat, kwamba kutokana na shaka, huo ni uzushi uliozushwa, kwamba mtu anajizuilia kula takriban dakika 15 au dakika 10, anajizuilia kula na kunywa kwa madai ya kwamba ihtiyati hiyo, jambo hilo ni la uzushi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath المجلد الرابع صفحة 199: ومن البدع المنكرة ما حدث في هذا الزمان. Katika bid'a zinazokatazwa lililozuka, jambo lililozuka katika zama hizi, min iqa'i al-adhani athani qabla al-fajr binahwi thuluthi saa fi Ramadhan, kuadhiniwa adhana ya pili kabla alfajiri kwa mfano wa thuluth saa kabla, katika mwezi wa Ramadhani, kabla ya adhana ya pili wakati wake haujafika, adhana inaadhiniwa kwa nusu, kwa thuluth saa, robo saa, dakika 10 kabla ya wakati. Wa itfa'i almasabih allati ju'ilat alamatan litahrimi alakli washurbi ala man yuridu siyam, na pia kuzima taa ambazo zimewekwa kuwa ni alama ya kuharamishwa kula na kunywa kwa anayetaka siyamu, kufunga, taa zinazimwa.
Pia zinazimwa wakati ambapo bado, kwa ihtiyati hiyo. Anasema za'man mimma ahdathahu annahu lilihtiyati fil ibada. Hiyo ni kwa madai ya kwamba jambo hilo wamelizusha kwamba ni ihtiyat, kujitoa katika shaka, fil ibada, katika ibada. Wala yu'lamu bidhalika au wala ya'lamu bidhalika illa ahada an-nas, hawalijui hilo isipokuwa watu mmoja mmoja. Waqad jarrahum dhalika ila ansaru la yu'adhinuna illa ba'da al-ghurubi bidarajatin litamkini alwaqti za'amu. Asema hilo pia limewapelekea mpaka wakawa hawaadhini isipokuwa baada ya kuzama kwa jua kwa daraja fulani, litamkini alwaqti, kwa ajili ya kumakinika ule wakati, kumakinisha wakati wa kuzama. Zaamu, walidai hivyo. Faakharu alfitra wa ajjalu suhur, wakachelewesha kufungua na wakaharakisha kula daku. Wakhalafu sunna, na wakakhalif sunna. Madai yao hayo ya ihtiyati yamesababisha makosa hayo. Makosa gani? Akharu alfitra wa ajjalu suhura, akharu alfitra wa ajjalu suhur, wakachelewesha kufungua na wakaharakisha kula daku. Wakhalafu sunna, wakakhalif sunna ya Mtume SAW sallam. Sunna gani? Ya kuharakisha kufungua na kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo hawa wanafanya kinyume. Falidhalika qalla anhumul khairu, kwa hiyo khairi imekuwa chache kwao. Wakathura fihim sharru, shari imekuwa nyingi kwa sababu ya jambo hili la kukhalif sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ya kuharakisha kufungua na kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo watu wanafanya kinyume, watu wanaakhirisha, wanachelewesha kufungua, halafu wanaharakisha kula daku. Kwa mfano dakika 10 au dakika 15 mtu tayari ameshaanza saumu. Saa 11 kamili kwa sasa hivi mtu ameshaanza saumu. Saa 11 na dakika 5 mtu tayari ameshaanza saumu. Kwa nini? Wakati bado kuna dakika 10 zaidi hapo. 11 na dakika 5 umeshaanza kufunga, kuna dakika 10 hapo ungekula, ukashiba, ukanywa maji dakika 10 hizo. Sasa watu wanakhalifu sunna kwa mambo tu ya kufuata akili zao, badala ya kufuata nasi za hadithi za Mtume sallam, wanafuata akili zao. Hili jambo ni janga baya sana kwa baadhi ya Waislamu. Mata yahillu fitru saim, ni wakati gani ambapo ni halali kufungua saim, mwenye kufunga? Kalima baina yaday alqari libni Rajab al-Hanbali, hili ni kalima baina ya msomaji la Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Qala rahimahullah, falwajibu ala kulli man balaghahu amru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa arafahu an yubayyinahu lilumma wa yansaha lahum, ni wajib kwa kila mtu ambaye imemfikia amri ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na akaijua, wajib ni kuibainisha kwa umma, wayansaha lahum, na kuwapa nasaha umma, wayamurahum bittibai amrihi, na awaamrishe watu umma wafuate amri za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in khalafa ra'ya adhimin min al-umma, hata ikikhalif amri ya mtume rai ya yoyote mkubwa yoyote katika watu, hata ikikhalifu mkubwa yoyote katika mkubwa wa umma, lazima itangulizwe amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huyo ambaye ni mkubwa katika umma. Fa inna amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahaqqu an yu'azzama wa yuqtada bihi min ra'yi ayi mu'azzamin qad khalafa amrahu fi ba'd al-ashya'i khata'a, kwani amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam ina haki zaidi kuadhimishwa na ina haki zaidi kufuatwa kuliko rai ya mtu yoyote mwenye kuadhimishwa ambaye amekhalif amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya mambo kwa kukosea. Kwa lazima itangulizwe amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko amri ya mtu yoyote. Wa min huna Radda as-sahabatu wa man ba'dahum ala kulli mukhalifin sunnatan sahiha. Na hapa ndipo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na walio baada yao katika salaf na katika aimma wamemrudi kila mwenye kukhalif sunna sahiha, wanamfanyia rad. Wa min huna yaqulu Ibn Rajab al-Hanbali, wa min huna radda as-sahabatu wa man ba'dahum ala kulli mukhalifin sunnatan sahiha. Na hapa ndipo ambapo wamechukua masahaba wakawarudi masahaba na walio baada yao, wamemrudi kila mwenye kukhalif sunna iliyo sahihi anapigwa raddi. Kwa jambo la raddi halikuanza sasa. Hawa mahizbi wa hapa sijui wamekuwa vipi. Mahizbi wengi sasa hivi wanasema jambo la raddi hili limeletwa na hawa vijana waliokuja hawa wa sasa. Wengine wanasema Abul Fadhl ndio walioanza raddi, wengine wanasema ni hawa salafiyin walioanza raddi. Raddi imeanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakafuatia. Mko wapi nyinyi mahizbi? Raddi imeanza katika Quran. Allah amewarudi makafiri, akawarudi munafiqin katika aya nyingi sana. Nyinyi mko wapi mahizbi, hamsomi Qurani? Yaqulu ta'ala, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Raddi hiyo ya Allah anawarudi hao makafiri waliodai kwamba hakuna kufuliwa. Sasa nyinyi mahizbi mwasema raddi imekuja sasa, wengine wanasema raddi hii ni uhasidi. Uhasidi gani? Wewe utahusudiwa na nini? Utahusudiwa kwa kuimba, na hata kuimba katika wanaume. Kwa hiyo raddi ni sunna. Raddi ni sunna, imeanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafanyia rududi wanafiki na makafiri, wakaendelea masahaba. Kwa hiyo kila mwenye kukhalif sunna ni sunna afanyiwe raddi. Warubama aghladhu fi raddi la bughdhan lahu bal huwa mahbubun indahum mu'azzamun fi nufusihim, lakinna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayhim wa amrahu fawqa kulli makhluqin. Na pengine masahaba na salaf huenda wakafanya tashdid katika raddi, la bughdhan lahu, si kwa kumchukia huyo mtu anayefanywa raddi, bal huwa mahbubun indahum, bali ni mtu anapendwa kwao, muadhamun fi nufusihim, mwenye kuadhimishwa katika nafsi zao. Lakini mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wanampenda zaidi, na amri yake mtume sallallahu alaihi wasallam iko juu ya amri ya kila kiumbe. Fa idha taarada amru rasuli wa amra ghairihi fa amru rasuli aula an yuqaddama wa yuttaba. Inapopingana amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam na amri ya mtu mwingine, amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni aula kutangulizwa na kufuatwa. Maneno ya nani? Ibn Rajab al-Hanbali alivyoelezea jambo hilo la rad. I'lam arshadani Allah wa iyyaka ila ta'atihi annahu yusannu lis-saimi ta'jilu al-fitri mata tahaqqaqa ghurubu ash-shamsi bi ru'yah au bi khabari thiqah au ghalabin ala au ghalaba ala dhannihi al-ghurubu. Jua Allah niongoze mimi na wewe kwenye taa yake kwamba ni sunna kwa mwenye kufunga kuharakisha kufungua mara tu atakapohakikisha au itakapothibitika kuzama kwa jua, biruya, kwa kuliona jua hilo, au bikhabari thiqa, au kwa habari ya mtu mwenye kuaminiwa, au ghalaba ala dhannihi alghurubu, au ilishinda katika dhana yake ghurub, ilikuwa na nguvu kuzama kwa jua. Hapo itakuwa mtu afungue baada ya kuhakikisha kwamba tayari jua limezama kwa kuliona mwenyewe mtu, au kwa kuelezewa na kuhabarishwa na mtu ambaye ni mwaminifu, au ghalaba ala dhannihi alghurubu, dhana yake kubwa imeghilibu kwamba jua tayari limezama. Hapo ni sunna aharakishe kufungua yule saim. Wala ibrata bilhumrati shadida albaqiyati fil ufuq, hakuna mazingatio hayazingatiwi, hauzingatiwi ule wekundu mkubwa uliobakia juu ya mbingu, Hauzingatiwi wekundu huo. Lima thabata min qawlihi wa fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa yaliyothubutu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ilaika nususa, chukua nususi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha masala hayo ya kuharakisha kufungua mara jua linapozama. Ad-dalilu al-awwal عن أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. Mtume anasema ukija usiku hapa, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukiondoka hapa, wa gharabati shamsu, na jua likizama, faqad aftara saim, ndiyo mwenye kufunga ameshafungua. Faqad aftara saim, mwenye kufunga anakuwa ameshafungua. Idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabati shamsu faqad aftara saim. Jua likishazama na mchana ukishaondoka, umekuja usiku, mchana umeondoka, jua limeshazama, tayari saim anakuwa ameshafungua. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, maanahu inqadha sawmuhu wa tamma. Maana ya hadithi hii ni kwamba saumu yake imemalizika na imekamilika siku yake hiyo. Wala yusafu alana bi annahu saim, jua likishazama hasifii mtu kwamba ni mwenye kufunga. Jua likishazama tayari mtu ameshafungua, ataka hataki, apenda achukie. Jua likishazama hakuna wakati tena wa kufunga. Jua likizama saumu imekatika. Sawa mtu amefungua kwa tende au anajiweka na njaa anaendelea mpaka saa 1, ule sio wakati wa saumu, saumu yake imeshakatika. Maneno ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wala yusafu al-ana biannahu saim, hasifiwi sasa kwamba ni mwenye kufunga. Fa inna bighurubi shamsi kharaja an-naharu wa dakhala al-layl, kwani kwa kuzama kwa jua mchana ndio umetoka na umeingia usiku. Wallailu laysa mahallan lisawm, na usiku sio wakati wa kufunga. Usiku sio wakati wa kufunga, usiku ni wakati wa kula. Kwa hiyo jua likishazama saumu inakatika, mtu afungue. Hata asipofungua itakuwa ni njaa tu, anajiweka na njaa, lakini saumu hakuna tena, wala hana thawabu tena hapo za saumu. Wa alayhi fa in akhara ahadun iftarahu faqad a'lamahu hadha alhadithu anna Allaha ghayru mu'taddin lahu bisiyamin ba'da ghurubi shamsi. Kwa kauli hii ya Imamu Nawawi, mtu yoyote anapochelewesha kufungua, faqad a'lamahu hadha alhadithu, hadithi hii imeshamfundisha na kumwelezea anna Allaha ghayru mu'taddin lahu bisiyamin baada ghurubi shams, kwamba Allah haihisabu tena saumu baada ya kuzama kwa jua. Hadithi hii inaeleza hivyo kwamba mtu akiendelea na saumu yake baada ya kuzama kwa jua, Allah haihisabu hiyo inayoendelea wakati huo kuendelea huo baada ya kuzama kwa jua si saumu tena. Lianna waqta hukmi siyami qad zal, sababu wakati wa hukumu ya saumu umeshaondoka. Wa hadha mimma yakunu da'iyan ila ta'jili alfitri, na hili ndilo ambalo linakuwa linalingania kuharakisha mtu kufungua, mtu afungue haraka haraka mara tu atakapohakikisha kuzama kwa jua. Ad-dalilu thani, dalili ya pili, wa kana min hadihi sallallahu alayhi wasallam idha kana saiman amara rajulan fa awfa. Ilikuwa katika mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni saim mwenye saumu, amara rajulan fa awfa ala shay, humwamrisha mtu apande juu ya kitu aangalie jua. Fa idha qala, akishasema huyu mtu ghabati shamsu, jua limezama, aftara, Mtume hufungua. Hiyo ndio ilikuwa katika mwongozo wake na sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia mtu apande aangalie jua, jua akisema limeshazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam hufungua. Waqad yatawahamu ba'dhu an-nasi anna ghuruba ash-shamsi wa maji'a al-layli la yatahaqqaqu illa bintishari adh-dhalami sharqan wa gharba.
Huwa wakadhania baadhi ya watu kwamba kuzama kwa jua na kuja usiku, jambo hilo haliwezi kuhakikika isipokuwa kwa kuenea na kuzagaa giza upande wa mashariki na magharibi. Wa hadha ma waqa'a zamana as-sahaba, hili jambo halikutokea katika wakati wa masahaba kwamba lazima kuwe na giza limeenea mashariki na magharibi ndio watu wafungue. Jambo hilo halipo katika dini, sababu halikutokea hilo katika jambo katika zama za masahaba. Wa huwa dalilu al-ati, na hii ni dalili inayofuatia. Ad-dalilu thalith, dalili ya pili, an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu qala كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهو صائم. الصحابي الجليل عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه anasema tulikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam safarini, wa huwa saim, na hali mtume ana saum, fi shahr Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Falamma gharabat ash-shamsu, jua lilipozama, qala li ba'dhi alqaum, aliwaambia baadhi ya watu pale, ya fulanu, e fulan, wa fi riwaya ya Bilal, ilikuwa ni Bilal, ewe Bilal, qum fajdah lana. Anamwambia qum fajdah lana, yani simama ututayarishie chakula, simama ututayarishie chakula. Qawluhu ijdah lana ay khalata khalta as-sawiq bilma'i au al-labani bilma, yani kuchanganya sawiq na maji au kuchanganya maziwa na maji. Waharrikuhu au waharrakahu liuftira alayhi, Mtume anamwamrisha amtayarishie hiyo sawiq na maji au maziwa na maji. Qum fajdah lana, simama ututayarishie iftari. Faqala ya Rasul Allah lau amsaita, Bilal anamwambia ya Rasul Allah, lau ungengojea jioni ifike. Wa fi riwaya lau intadharta hatta tumsiya, katika mapokezi mengine lau ungengojea ungesubiri mpaka ifike jioni kabisa. Wa fi ukhra ash-shams, katika riwaya nyingine hatta tumsiya ash-shams. Qala inzil fajdah lana, Mtume anamwambia shuka ututayarishie. Qala inna alayka nahara, Bilal anamwambia Mtume hakika bado kuna mchana ya Rasulullah. Qala inzil fajdah lana, shuka ututayarishie tufuturu, tufungue. Fanazala, Bilal akashuka, fajadaha lahum, akawatayarishia. Fashariba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo sawiki na maji au maziwa na maji. Waqala, akamwambia lau taraaha ahadun ala ba'irihi laraaha, yani shams. Abdullah ibn Abi Aufa anaelezea lau watu wangeoneshana, lau mmoja anamuonyesha mwenzake akipanda juu ya ngamia wake, laraaha, angeliona jua bado lipo. Thumma ashara biusba'ihi qabla al-mashriq, qibala al-mashriq, kisha akaashiria kwa kidole chake qibala al-mashriq, upande wa mashariki. Thumma qala, kisha Mtume akasema idha raaita al-laila qad aqbala min hahuna, ukiona usiku umeshafika hapa, ukiona usiku umeshafika hapa, faqad aftara as-saim, tayari aliyefunga ameshafungua. قال الحافظ في الفتح المجلد الرابع صفحة 251 وفي الحديث استحباب تعجيل الفطر. Hadithi hii inamaanisha sunna ya kuharakisha kufungua, wa annahu la yajibu imsaku juz'in min al-layli mutlaqa, na kwamba haipasi kujizuilia sehemu ya usiku kabisa, bal mata tahaqqaqa ghurubu shamsi halal fitru, bali popote mara tu itakapothibitika kuzama kwa jua ni halali kufungua. Kwa mtu akihakikisha kwamba jua limezama afungue, ndiyo sunna. Kama hajahakikisha, ana wasiwasi, hajahakikisha kwamba jua limezama, hawezi kuliona, hapo sasa ndio itabidi angojee muadhini, angojee muadhini mwaminifu aadhini, Ndio afungue. Lakini yoyote mtu ambaye tayari amehakikisha jua limeshazama lile, hakuna jua tena, hata kama kuna mwangaza, ni sunna aharakishe kufungua. وقال النووي في شرحه على صحيح مسلم المجلد الثامن صفحة 211: وفيه بيان انقضاء الصوم بمجرد غروب الشمس. Katika hadithi hii kuna kuweka wazi kumalizika saum kwa mujarradi wa kuzama kwa jua. Jua likishazama tu saumu imemalizika, wakati wake umekwisha na tayari ya mtu amefungua. Wastihbabu taajili alfitri, na pia kuna sunna katika hadithi hii, sunna ya kuharakisha kufungua. Wa huwa ikhtiyaru Ibn Hazm fi al-Muhalla, hiyo pia ndiyo chaguo la Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Muhalla al-Mujallad ar-Rabi' safha 381, وابن القيم في زاد المعاد المجلد الثاني صفحة 48، وابن العربي الفقيه المالكي في أحكام Quran المجلد الأول صفحة 92، وابن عبد البر كذلك الفقيه المالكي في التمهيد المجلد السابع صفحة 438، والمنذري في الترغيب والترهيب المجلد الأول صفحة 154، والسيد سابق في فقه السنة المجلد الأول صفحة 338، وغيرهم na wengineo. Kwa dalili hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kwamba kuzama kwa jua tu tayari mtu anatakiwa aharakishe kufungua hata kabla al-adhan, madam amehakikisha kwamba jua limezama, huyo anatakiwa afungue ili kupata sunna ya ta'jil al-fitri. Ad-dalilu ar-rabi', dalili ya nne, an Amr ibn Maimun al-Awdi qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asra'a an-nasi iftaran wa abta'ahum suhura. Imepokewa na Amr ibn Maimun al-Awdi anasema walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaharakisha zaidi kufungua na wanachelewesha zaidi kula daku. Kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asra'a an-nasi iftaran wa abta'ahum suhura, walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaharakisha sana kuliko watu wengine kwa kufungua na wanachelewesha sana kula daku. Ad-dalilu khamis, dalili ya tano, wa an Abi Atiya qala dakhaltu ana wa Masruq ala Aisha, niliingia mimi na Masruq kwa mama Aisha. Fakulna, tukamwambia, ya umma almu'minin, e mama wa Waislamu, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu wawili katika masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahaduhuma yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-sala, mmoja wao anaharakisha kufungua saumu na anaharakisha salatul maghrib, wal akharu yuakhiru al-iftara wa yuakhiru as-salah, na mwingine, mtu mwingine anaharakisha, anachelewesha kufungua saumu na anaakhirisha na kuchelewesha salatul maghrib. Nani katika hao bora? Qalat, mama Aisha akasema, ayyuhuma yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah, nani katika hao wawili anaharakisha kufungua saumu yake na anaharakisha salatul maghrib? Kulna, tukamwambia Abdullah ibn Mas'ud ndiye anayefanya hivyo. Qalat, mama Aisha akasema, hakadha sanaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyofanya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyofanya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kuharakisha kufungua na kuharakisha salatul maghrib. الدليل السادس، دليل يا سيتا، وكان أبو سعيد الخدري يفطر حين يغيب قرص الشمس. Alikuwa Abu Sa'id al-Khudri as-sahabi al-jalil akifungua mara linapozama jua lote. Wakana Abu Sa'id al-Khudri yuftiru hina yaghibu qursu ash-shamsi, alikuwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu akifungua saum wakati linapozama jua lote. Qala fi al-Fath المجلد الرابع صفحة 250، ووجه الدلالة منه أن أبا سعيد لما تحقق الشمس لم يطلب مزيدا على ذلك.
Njia ya kutolea dalili kwa hadithi hii na athari hii ya Abu Sa'id ni kwamba Abu Sa'id al-Khudri lamma tahaqqaqa ash-shamsa, alipohakikisha kujua kuzama, lam yatlub mazidan min ala dhalik, hakutaka ziada ya hapo, wala iltafata ila muwafaqati man indahu ala dhalik, wala hakuzingatia kumuafiki yule aliye pamoja naye juu ya hilo, hakuzingatia lolote, bali alipohakikisha jua limezama tu akawa anafungua. Falau kana yajibu indahu imsaku juz'in min al-layl, lau ingekuwa ni lazima kwake kujizuia sehemu fulani ya usiku, lashtaraka aljami'u fi ma'rifati dhalik, wangeshirikiana wote katika kujua hilo. Wallahu a'lam. Kwa hiyo masahaba hao walikuwa mtu akihakikisha kwamba jua tu limezama tayari anafungua saumu yake kwa ajili ya kupata sunna ya kuharakisha kufungua, kama alivyofanya hivyo na kuhimiza hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ad-dalilu sabi, dalili ya saba, sahha an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu kana yasna'u ta'amahu 'inda al-iftari fi Ramadan ويبعث مرتقبا يرقب الشمس فإذا قال قد وجبت قال كلوا. Imesihi hadithi kutoka na Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba alikuwa akitengeneza chakula chake, akitayarisha chakula chake wakati wa kufungua saumu ya Ramadhani. Wayabathu murtaqiban yarqubu shams, alikuwa akimtuma mtu wa kuangalia jua, mtu wa kuangalia jua lilikizama. Fa idha qala, huyu mtu akishasema qad wajabat, limezama, qala kulu, husema kuleni. Ibn Abbas qala kulu, husema kuleni, akiambiwa jua limeshazama, qala kulu, kuleni. Walihadha lamma suila Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa tayyaba tharah an ghurubi ash-shamsi hal yajuzu lis-saimi an yuftira bimujarradi ghurubiha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alipoulizwa swali hilo, je, yajuzu kwa mwenye kufunga kufungua saumu yake kwa mujarradi wa kuzama kwa jua? Faajaba Sheikh al-Islam akajibu rahimahullah, idha ghaba jami'ul qursi aftara as-saim, likishazama jua lote tayari amefungua mwenye kufunga. Wala ibrata bilhumrati shadidati albaqiyati fil ufuq, hauzingatiwi wekundu mkubwa unaobakia juu ya mbingu, hauzingatiwi wekundu mkubwa unaobakia juu ya mbingu. Tayari likishazama jua lote, aftara saim, ameshafungua mwenye kufunga. Wa mimma sabaqa min al-adilla aljaliya, na katika yale yaliyotangulia katika dalili hizo zilizowazi, yatabayanu anna al-ibrata inda al-iftari bighurubi shamsi la bisamai al-adhan. Inabainika hapo kwamba mazingatio wakati wa kufungua ni kwa kuzama kwa jua, sio kwa kusikia adhani. Jua likizama tu tayari saumu imekatika, mtu anatakiwa aharakishe kufungua, sio kwa kusikia adhana. Qala Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rafa'a Allahu darajatahu fi illiyin, falmu'tabaru ghurubu shamsi lal adhan, linalozingatiwa ni kuzama kwa jua, sio adhana. La siyama fil waqti alhadir, hasa hasa wakati huu wetu wa sasa, haithu ya'tamidu an-nasu ala taqwim, wakati watu wanategemea takwim, temtebo hizi, watu wanategemea temtebo. Thumma yarbutuna at-taqwima bisaatihim, kisha wanaunganisha hii temtebo na saa zao. Wasaatuhum qad tataghayyaru, na saa zao huenda zikabadilika, bitaqdimin au taakhir, kwa kutangulia au kwa kuchelewa. Saa ya huyu mara imetangulia, saa ya huyu imechelewa. Falau gharabati shamsu, lau jua likizama, wa anta tushahiduha, na hali wewe unaliona linazama, wannasu lam yuadhinu ba'du, na watu bado hawajaadhini, falaka an tuftira, wewe ukishaona tu jua limezama, wewe yajuzu kwako kufungua, usiwaangalie watu wala usingojee muadhini kama mwenyewe umehakikisha jua limezama. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam qal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha aqbala al-lailu min hahuna, usiku ukija hapa, wa ashara ila al-mashriq, Mtume anaashiria mashariki. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana unapoondoka hapa. Wa ashara ila al-maghrib, anaashiria magharibi. Wa gharabati shamsu, na jua likishazama. Faqad aftara saim, tayari mwenye kufunga ameshafungua. Wala ibrata bin-nuri al-qawi, hakuna mazingatio kwa mwangaza ule mkubwa, hakuna mazingatio hayo. Maneno ya nani? Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin. Qala wala ibrata bin-nuri al-qawi, hakuna mazingatio kwa mwangaza huo mkubwa. Fabaadhu nnasi yaqul, baadhi ya watu wanasema nabqa hatta yaghiba al-qursu wa yabdaa adh-dhalamu ba'd ash-shay, tubakieni na saumu mpaka yani jua lote lizame, jua lizame na kuanze yani mwangaza ule uondoke na lianze giza kidogo. Fala ibrata bihadha, haya yote hayazingatiwi. Balindhur ila hadha alqurs, balindhur ila hadha alqursi mata ghaba a'lahu faqad gharabat ash-shamsu wa sunna alfitru, bali angalia hilo jua lote popote linapozama basi tayari jua limezama hapo. Wa sunna alfitru, na ni sunna kufungua. Maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen katika Sharh al-Mumti. Fa in qala qail, akisema mwenye kusema au akiuliza muulizaji, hal li an uftira bighalabati dhanni, je yajuzu kwangu kufungua saum kwa dhana yangu iliyo na nguvu? Bimaana annahu idha ghalaba ala dhanni anna ash-shamsa gharabat fahal li an uftira, maana ya kwamba dhana yangu ikiwa ina nguvu kwamba jua limeshazama, je yajuzu kwangu kufungua saum? Aljawabu naam, jawabu ndiyo, inajuzu, inajuzu kufungua. Wa dalilu dhalik, dalili ya hivyo, ma thabata fi sahihi al-Bukhari an Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma anasema aftarna fi yawmi ghaimin ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulifungua katika siku ya mawingu katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma tala'at ash-shamsu, jua lilipotokeza. Thumma tala'at ash-shamsu, kisha jua likatokeza. Tulifungua katika siku fi yaumin ghaim, katika siku yenye mawingu, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma tala'at ash-shamsu, baada ya kufungua kwa sababu ya mawingu, kisha jua likatokeza. Wa maalumun annahum lam yuftiru an ilmin, ni jambo linajulikana kwamba hawakufungua an ilmin, kwa kujua. Liannahum law aftaru an ilmin ma tala'at ash-shamsu, sababu lau wangefungua kwa kujua kwamba jua limeshazama, ma tala'at ash-shamsu, lisingetokeza jua. Lakin aftaru binaan ala ghalabati dhanni annaha ghabat, lakini walifungua kwa kuzingatia ile dhana yao iliyo na nguvu kwamba jua tayari limezama. Thumma njala alghaibu, kisha yale mawingu yakaondoka. Fatalaati shamsu, jua likatokeza. Lakini hawakuamrishwa kufungua, hawakuamrishwa kufungua, saumu yao ikaa sahihi kwa sababu walikosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Thumma alam anna sawma fi hadhihi alhali sahih, kisha jua kwamba saumu katika hali hii ni sahihi, saumu ni sahihi katika hali hii ya mtu alifungua kwa makosa, alidhania tayari jua limezama, kumbe halijazama, kulikuwa ni mawingu tu. Thumma alam anna sawma fi hadhihi alhali sahih, kisha jua kwamba saumu katika hali hii ni sahihi saumu. Wala yu'maru bilqada'i, wala haamrishi kulipa saumu hiyo, kama qarrarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa, kama alivyothibitisha hilo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Fatawa al-Mujallad al-khamis wal 20 صفحة 232. واختاره ابن رجب الحنبلي في تقرير القواعد وتحرير الفوائد المجلد الثالث صفحة 171 القاعدة 59 بعد المئة. ومثله في الجزء الأول صفحة 521 منه. وقرر في المجلد الأول صفحة 16 قول قبول خبر الواحد.
Kukubali habari na hadithi ya mtu mmoja. Faqala idha akhbara wahidun bighurubi shamsi, akielezea mtu mmoja tu kwa kuzama kwa jua, jaza alfitru, inajuzu kufungua. Lianna alghuruba alayhi amaratun turithu dhannan bimfiradiha, sababu kuzama kwa jua kuna alama nyingi, alama nyingi ambazo zinasababisha dhannan bimfiradiha, kwa kudhania kupwekeka alama hizo kwa hilo jua linapozama. Fa idha ndhamma ilaiha qawlu thiqa qawi au qawiya, halafu ikizidishwa tena kwa alama hizo maneno ya thika, maneno ya mtu mwenye kutegemewa, qawiya, huwa na nguvu hilo jambo hilo la kufungua kwa habari ya mtu huyo mmoja. Haya masala tulielezea huko nyuma, mahizbi wakapiga makelele wala hawana dalili yoyote. Mahizbi hao wakapiga makelele baada ya dalili zote hizi za hadithi za Mtume tulipozielezea, wakajitokeza wengine na makofi yao makubwa, eti amesema shekhe fulani. Shekhe fulani yupi baada ya hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaacha maneno ya Mtume unafuata shekhe fulani. Shekhe gani? Uhizbi tu. Laana Allahu alhizbiyya. Tutakoma hapa, tutakuja kuendelea inshallah kesho masala mata yuftiru rakibu taira. Tutaanzia hapa, tuwape nafasi wasikilizaji wasikilize kwa utulivu na kufahamu yote. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.